Happy Valentine's wapenzi watazamaji wa Daily News Digital. Ni matumaini yangu umeanza siku hii vizuri kabisa, siku maalumu ya kusherekea upendo duniani kote. Valentine's ni moja ya siku maarufu duniani ambayo wote wanaoisherehekea hutumia mwanya huo kurejesha, kuboresha au kuonyesha mapenzi yao kwa wawapendao. Katika hali hii ya kusambaza upendo, Daily News Digital imekutana na kufanya mazungumzo na wanandoa wachanga kabisa, Peter na Brina, ambao kwa kipindi cha miezi 4 tu tangu wafunge pingu za maisha, wanaelezea walivyokutana, wakaanza uhusiano na hatimaye kuamua kuwa maisha yao yatakuwa bora zaidi kama watakuwa mume na mke. Wanaelezea pia mambo waliojifunza hadi sasa kwa kipindi ambacho wameishi chini ya paa moja kama wanandoa. Hebu chukua dakika hizi chache kusikiliza stori ya penzi lao, pengine ukapata motisha.
Unaelezea?
Ah, elezea.
Sasa uelezee wewe.
Elezea bwana.
Sasa mbona alafu kila siku unaniachia mimi ndio niwe naelezea tulikutanaje? Ati memory kubwa unayo wewe. Okay, anza.
Ah, elezea nakusikiliza.
Okay, mimi na Brina tulikutana mwaka 2017, si ndio?
Mm.
Yes, 2017. Actually tulikutana kanisani. That day nilikuwa nimekaa karibu yake. So unajua kile unavyoingia yeye alikuwa anachelewa, alichelewa kidogo.
Jamani.
Kwa alinikuta mimi tayari nimeshaingia, akaja kukaa next to me. Ilikuwa ni ibada ya kawaida ya Jumapili. Okay, sasa katika wakati ibada inaendelea, nakumbuka pastor alikuwa ana preach na ni Pastor Fred, eh?
Pastor Fred.
Yes, Pastor Fred ndo bishop wa kanisa letu. Kwa hiyo ndo alikuwa ana preach that day. Akasa kuna wakati pastor wetu ana tabia ya kusema kwamba okay, turn to your neighbor, pray for one another or say hi to your neighbor. So that day akasema turn to your neighbor and pray for one another. Kwa hiyo kugeuka, nikakuta bidada hapa, tukashikana mikono, tukasali vizuri, nikamuombea. Kwa hiyo pale ndo ikawa mwanzo wa kufahamiana. Baada ya ibada ya kuisha, mnasalimiana kawaida and then kila mtu anaondoka kivyake. So tulikuwa tayari umesha mark sura, nikamuona. Kwa siku zikawa zinaenda, kila ibada tukikutana Jumapili tunasalimiana, hey, mambo poa. Baada ya ibada waga tunapata drinks. Kwa after pale ibada kwenye drinks tunakutana, hey, hi, mambo vipi, hey, safi, unaishi nini? Ndio tunapo unaanza kufahamiana, unafanya nini, unaishi wapi na nini. So pale ndo mahusiano yalipozaliwa.
Kusema ukweli, yani mtu ambaye nilikuwa nategemea aje anioe hafanani kabisa na Peter. Kabisa. And kwa sababu unajua seriously wanawake tunakuwa tuna imaginations. Unakuwa labda una imagine labda mimi nataka niwe na mtu wa namna hii na hii na hii na hii. It's right, sikatai, lakini when you love someone it ends up yani unakuwa you can't help it. Sasa umetokea tu umempenda mtu, you love him the way he is, basi. Lakini though kuna vitu ambavyo sio kwamba tuseme 100%, kuna vitu ambavyo nilikuwa nataka kwa mtu ambaye atakuwa my future husband. Kwanza awe God fearing, kwa sababu nilikuwa namuomba Mungu sana mtu ambaye anamuogopa Mungu, anasali, kwa sababu katika maombi tunaweza tukapita mambo mengi. So that was my first priority. Lakini pia another thing, a very smart and humble man. So nikakuta Peter anavyo, basi apart and very handsome.
So handsome.
Kwa yeah. Okay, for me, yani I can still recall ile siku ya harusi yetu kwa sababu naona kama ni jana. Yani I can still see the moments. Naona kama siku zinaenda lakini haziendi.
Yani like mpaka 4 months naona kama bado tunaendelea kufamiliarize, ila for real being married to my best friend here is the best thing ambacho Mungu amenibariki nacho.
Okay, mmekutana na culture shock, not culture shock, habit shock. Vitu ambavyo vimewashtua ambavyo wakati mna date au wakati mna uchumba hamkuviona yani vimetokea wapi hivi?
Si bwana, ongea tu mbona.
Culture shock, okay. Kitu ambacho kinanishock kila siku ni mambo ambayo yani wanaume si unajua ukiweka kitu hapa hawezi kukiacha hapo au yani vitu kutokuwa na arrangement ndio kitu ambacho kila siku tunakuwa tunagombana. Yani like ukikuta kitu kizuri kiache kiwa kizuri, sio lazima ukiharibu. So hivyo hivyo tuendelea kuelimishana.
Peter, vitu gani ume experience mpaka sasa? Kwa sababu wewe umeishi maisha yako yote bila kuishi na mwanamke kama mkeo.
So
This is your first time, the first 4 months.
Samo kuna challenge kidogo. Sasa naongea moyoni. Unajua kipindi tuna date, naweza kuambia labda mimi nikiwa nikitoka ofisini, naweza nikapita labda kwenye biashara kwa sababu na biashara zangu. Naweza nikakaa hata saa 4, anajua kabisa niko wapi. Saa 4 bana, sasa hivi ndo saa 4, saa 5 nawasha gari naondoka narudi nyumbani. It was normal. Anaweza kwambia okay, mtu anakuelewa ni safi kabisa. Lakini tangia umeoa mzee, da. Naambia bana napita niko Sinza hapa niko kwenye biashara. Wahi kurudi. Sasa nawahi kurudi ndio, lakini huku natakiwa nikitoka kazini mimi ni mwajiriwa. Natakiwa nipite kwenye mishemishe, nitafute hela na nini, lazima nikae na wadau nipite. Lakini hivyo vitu kwa hiyo mwenyewe sasa hivi nimeanza okay, ukiona ukirudi mzee unaona sura tofauti kidogo. Unaelewa hapa nimeharibu hapa. Kwa hiyo unaweza kuona labda ile saa 4, saa unaona bado mapema, lakini mzee ukirudi saa 3 sio mchezo. Kwa hiyo ni vitu, alafu unaweza kuongea neno moja dogo, unaweza kadhani labda ni kadogo kaneno kadogo, yani wewe ulikuwa unamaanisha kingine kabisa, lakini unashangaa mtu amepanic yani. Unarudi nyumbani uelewi nini? What's wrong? Kwangu mimi naona definition ya love kwangu mimi ni respect yani. The moment yani nikiona hunifanyii, yani labda nikwambia kitu fulani sasa tunafanya hiki 1 2 3, hakuna zile mukshile zingine, ile respect, the way you treat me in front of others, the way you treat me tunapokuwa wawili, unaelewa, especially tunapokuwa wawili. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kuonyesha respect yao ukiwa nje, mradi aonekane kwamba mke wako anamheshimu jamaa, lakini ile respect ambayo unapata ukiwa ndani, hata kama umekosea, kuna ile jinsi unavyokuwa approach. Mke wangu anavyo ni approach bana, haji ile kama mama yako nyumbani anavyokuja, mzee umezingua. Lakini sasa hivi hapo utaambiwa umezingua, lakini in a way that ni tofauti na ile ya bi mkubwa nyumbani. Sasa hivi anakuja anatafuta hata gia ya kukuingia kidogo. So hiyo sio mtu yule anakuja tu anakuwa amekuzoea kupita kiasi, kwa sababu ni marafiki, tunataniana, tunacheka, hakuna ule userious wa baba mama ndani, kama mimi ndo baba mwenye nyumba na wewe. Lakini ile respect sana ukupata kama ni washikaji, hawezi tu kukwambia kitu tu akaja hapa akuporomoshia. Lazima watu watakuja tu, atatafuta njia ya kuingilia ili akupe ujumbe wako.
So to you that is love. To me, love for me, it's friendship, comfortability. For me, as far as I've experienced Peter, Friendship ipo, urafiki, kujali, uvumilivu, huruma, kindness, what about forgiving.
Kwanza ningependa ni vijana wenzangu ambao bado hawajaoa. Kuna gospel fulani inatembea sasa hivi. Kuna ile notion kwamba bana ukioa, yani kuna negativity nyingi sana nje kuliko positive gains za marriage zinazotembea huku nje. Kwamba mtu anakuambia mke wangu ni stress, mke wangu, yani people are not talking well about their wives. Unaelewa? Kila mtu ana criticize, ukutana naye tu hata critics za mwanamke. Yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. They are not talking good things about their wives. Sasa imekuwa ina impact hata kila mtu kabla unaoa, ise balaa. Unaoa, ise balaa. Lakini kuna mambo mazuri mengi sana ambayo watu hawayaongei kwenye ndoa. Unaona? Kwa hiyo wajaribu kuangalia sana na watu wanaokutana nao. Mtu yupo ndio yupo kwenye ndoa, mifano bana yule kaoa, imevunjika miezi miwili, mitatu, minne, imevunjika ya kwake. Ya kwake imevunjika. Mke wake mtu anakuambia, oh, mke wangu sijui ni wa kwako. Mke wangu pasua kichwa, wa kwako wewe ni pasua kichwa. Wa kwangu mimi sio pasua. Wanawake wote ni wa kwako wewe. Ndio huyo uliyechagua na Mungu anakupa akufananie. Kwa hiyo kama huyo ni pasua na wewe ni pasua. Kwa hiyo hiyo ni notion ya kwanza ambayo kwa vijana wanabidi waiangalie sana. Kuna hii gospel inayotembea huku nje about marriage inaharibu sana. Ina create fear, hata mtoto wa kiume unashindwa kuingia kwenye ndoa. Kila mtu anakuambia, sasa paka hapana. Kwa hiyo kwa for those guys who are still single, it's a beautiful thing to get married. Blessings are coming all over. Maisha yako unajikuta unanenepa tu bure. Mtu anakuambia unapikiwa, unaweza kukuta hata upikiwi viki vile, lakini yale maisha tu yani kakitambi kanakuja tu kenyewe bila sababu ya msingi. Kwa mwanamke au binti, ili uweze kufahamu this is the right guy. Kufahamu this is the right guy. Ya the right guy ni kwanza mtu ambaye anataka kuonesha nia ya kukuoa, lazima ataanza kukuinvolve kwenye vitu vyake. Na the meaning, kwa mfano mimi nikianza kukuinvolve kwenye my things, my plans, na plan hii, na plan hii, plan B, nikakuinvolve plan ya kwanza ikafanikiwa au ikaonesha mwanga fulani hivi, and then nikaanza kukuinvolve plan ya pili au mipango yangu fulani, najaribu kukushirikisha, ujue sasa hapo nimeshaona kwamba huyu mwanaume anaona kwamba okay, this is the person. Sio mtu wa kula naye starehe, wa kuzunguka naye tu, yaani nyewe mkikutana nyewe ni bata, kuongea mambo mengine like vitu vile vya msingi hakwambii. I say anza kuchunguza chunguza. Lakini ukiona mwanaume anaanza sasa ku bring close, anakuletea mipango yake, hata kama unaiona ni ya kitoto midogo, haina vision kama ile unaoiangalia wewe ulioiweka kichwani mwako, lakini anajaribu kushare na wewe ideas, business ideas, spiritual ideas, career wise, anakuambia issue za kazini kwake, bana nina changamoto hii. Anaanza hata kidogo kidogo akakutajia hata na income. Unajua huyo tena huyo ndo yuko serious.
Hiyo ndiyo stori ya wapendanao wawili Peter na mkewe Brina, ambao wameamua kushare na sisi hadithi ya penzi lao changa kabisa. Ni matumaini yetu kuwa unaposherehekea siku hii utakumbuka kuwa wewe kama binadamu wa kawaida unastahili kupendwa na kupenda pia. Happy Valentines.